Sana na maandamano yake anti-government protest. Watu walikufa wengi sana. Nakuwa naona rais anapongeza polisi kwa kufanya kazi mzuri. This year Raila amenyamaza, Gen Z tukachukua usukani. Na kitu tumeona na mapolisi wakifanya ni bunduki, wakishoot watu. Watu wamekufa kwa hizi street zetu. Hizi street zetu za Dedan Kimathi walikufia, ndo bado watu wanakufia. Na kitu ya kwanza tunafaa kujua, kama wanatumia bunduki inamaanisha hakuna kuongea. Hii ni vita. Na kwa vita wewe unafika mahali, ukirudi nyuma utakufa, na ukienda mbele pia utakufa.
Naenda tu.
Inabidi uchague moja.
Wende.
Chagua kwenda mbele na ukufe. Hii ndio kitu inafanyika kwa vita. Unaenda mbele na ukufe.
Ukirudi nyuma unatokomea na
Saa hii sisi kama vijana tulikaa chini tuanze kuongea na Ruto. Watu wangapi wameongea naye, wamepata nini? Ruto wameweka dialogue na Raila ile wakati.
kama ameshinda senior lawyer Kalonzo.
Tulipata nini?
Kalonzo.
Dialogue na Ruto ni kitu haijaisaidia nchi. Sisi kama vijana tunajua kitu tunataka, tunajua mahali tunaenda. Tunaendelea kuenda. Hawa watu wamekufa over 30. National Commission ya Human Rights hapa Kenya imesema watu 39 wamekufa kwa hii maandamano hii wakati. Ya wiki tatu watu 39 wameuawa. Kila wiki tunapoteza vijana zaidi ya 10. Hii ni wiki ya tatu. Na kitu moja hatufanyi, haturudi nyuma na hatuchoki na tutaendelea. Leo tuliona maandamano ilikuwa mzuri, vijana tulitokea, ilikuwa peaceful demonstration, lakini bado tuliona kulikuwa na siasa ilichezwa ndani. Kuna goons walilipwa kujaribu kuharibia Gen Z jina. Sisi Gen Z ni wasomi. Gen Z ni watu tunaendelea na sisi tu ni generation tulisoma free education ya Kibaki. Sisi ndo hii Kenya wasomi wengi ni Gen Z. Na hii ni maandamano yenye tulikuwa tunaifanya peacefully tukitumia akili na tukifuata rais na sheria. Sasa hii wiki ya tatu ndo tunaona kumeanza kuwa na maandamano yenye iko na vurugu nyingi yenye ikwangi ikihusishwa na Gen Z. Maandamano yetu ni tofauti. Na hii ni siasa wameanza kutuingizia. Tumefika mahali imeanza kukua ni kama unajua ukienda kwa bahari uko na boti yako umeanza kuvuka. Hapa mwanzo mwanzo utakuwa unaona ukingoni, unaona ndio ile mchanga, ndio ile miti, lakini ukifika katikati ndio utakuwa unaangalia nyuma uoni mahali ulitoka, na ukiangalia mbele uoni mahali unaenda. Hapo ndo mahali tumefika, lakini tutaendelea kuenda, hatutasimama na hatutachoka. Na Friday tunaenda tuna occupy Nairobi, hizi barabara zote, Thika Road, Jogoo Road, Kenyatta Avenue, zote barabara, Mombasa Road, barabara zote zinaingia Nairobi na zile zinatoka tuta occupy na tutakaa hapo na hakuna mtu, hakuna biashara itaendelea.
Utaoku pia yama wewe unitaki.
Tunaenda wote kama Gen Z. Gen Z ni generation, hakuna generation ya mtu mmoja, ni watu wengi, ndio maana inaitwa generation. Tayari ni plural. Na vijana hatuchoki, na acha niwamalizie nikiwaambia, ukijua kitu unafaa kufanya na ukose kuifanya, hiyo inamaanisha hujui. Sisi tunajua kitu tunafaa kufanya na tusikose kufanya. Tunataka kutoa Ruto, ndio tunamtoa,
Oh.
Sawa sawa sawa.
Oh.
na hatuwezi kosa kufanya hivyo.
Unataka?
Tunamtoa kwa kitu,
Toa Ruto.
Oi bwana, unatoa nini?
tutamtoa Ruto by 27 ni mbali, chini ya hii miaka 3 tutakuwa tumemtoa.
Nani? Ati unatoa?
Asanteni kwa hii wakati,
Wewe ni mwanaume
Bana, unajua siasa. Wewe unajua siasa.
tutamtoa.
Wewe unajua siasa. Bana, wewe unajua siasa bana. Haya. Asante sana Omosh Jakababa, 1 hour. Mimi nitaenda haraka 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 haraka. Leo nimeona maandamano yenye sijaiona na macho yangu. Yaani nilisema hawa majini sisi ni hatari na kweli ni hatari. Yaani mtu anaenda maandamano na amebeba sanduku yake.